Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
It's Sauce on the track.
Ah. Darde machine stable voix mélancolique Mouchachina. Honorable Simone Pelelo, Solution Fizi. Fizi d'abord. Ah ouais, ah ouais.
Lazima niwaambie nchi yetu wa Kongomani, nchi yenye maziwa na asali na mali kedekede.
Hakuchekae shambani zako msubiri sokoni.
Pongezi kwa rais wetu, pia tunapongeza Fondation Fizi d'abord kwa kutuletea habari mbalimbali toka nchini mwetu Wakongomani.
Wako.
Wasongwela wa wenu tongwele mlokonyo mone pelela mwakole tata e. Wale chose cha bobembe bale pene balendekyo penga nangele ikolo tone maona pelo chisale mule mone Mkongomani atakazone yeto ya Fizi alombole.
Hakuna njia ambayo nakosa kona. Lazima tupendane Kongo, tuendelee pamoja. Awe.
Monsieur le Président Felix Tshisekedi, tuko nyuma yako baba, Wabembe tunakupenda, tunaomba mone Honorable Pelelo atuongoze sisi mpaka milele.
Armine Kuba. Lazima tukushukuru mone. Pascal Kashini na kati ya Canada. Aririna. Awe. Mama Victorina Victor Piranche Chérie mon bébé. Ni kweli nchi yetu ya Kongo tunapambana sana. Kiongozi wetu lazima tupendane, tuko nyuma yetu, lazima mambo yao sawa sawia.
Turechote venyoku bado tunawapenda. Oh yeah. Honorable Pelelo ni mtu ya watu, baministre wote bado tunawapenda. Felix Tshisekedi pesa tunakujali, tunakupenda, tunakupenda. Ngolo chose cha babembe chisambele tekyambelele mone pelelo atoingela monima nabengewese Pascal Kashinde tunakupenda, lazima tukujali, lazima tukuwezeshe mwakilishi wetu territoire ya
Bana momwetana mone mpate waitane bibyo waiweta meeting ina ni mone omomon balabala ya pepla daboro ni moto maisha
Monsieur le Président Felix Tshisekedi, tuko nyuma yako baba, Wabembe tunakupenda, tunaomba mone Honorable Pelelo atuongoze sisi mpaka milele.
no tubuyinda tu tubayinda no tubayinda tu yani parcelle mo mokona parcelle yani emweke mokona yani parcelle bujinga no apa nitenda libu mbe kala no
Tunakushukuru Honorable Felix Tshisekedi, Fondation Fizi d'abord, Pascal Kashinde.
benu babembe tale mto benu bote ba ni mushimani mubwele byangene ufilmine byangene tale yani parcelle no mu mokona pano ala atongolo ano yani parcelle no mu mokona e to ben ni mo bénéficier e to ben
Mary ya bana
To eta eto yang to eta eto yangene manga.
ni mo bénéficier e to ben yani parcelle yani parcelle bino ni mo mokona yo
Fantastico Magnifico
To lola to eta
e tata lola mwaitana bino wanjikela lakini omoyoshi kama milioni kama nafungano mweta na mlya
Patrick Gibson le fashioniste Eric Mandala Sadi Lobaisha Arekane le camarade Mona Poto le padre
tatu ete falanga.
nimotenda kama mweta na
awe
Da olengela
nafungano mweta taulengela
Kaporio
leta leta tatu ete leta.
ni ibala bala peple na benu ileta mumwe mweta ma mitingi mangana tata mumwe mweta ma mitingi mangana amze yani parcelle tu mukoni nose
Bechu tatu ete leta. To eta emu eto yangene. Mutango chakula betu mutakule betu jeunesse toleano tumona tu ete.
yani parcelle mukone na ona ondele nsa eno ne parcelle mukone ya tungu ya tungula kwanza tondo mukone yo
Evariste le fashioniste Meshiake Bank Asili Kaporio Aridina Mobi K, Imani Uti le cadre, Pesa le
Kweli? Hata hapana mumweta anaino mumwimonene nibutweta nene balabala no.
Obe watoma ujumbe wa serikali a president aite vile.
Natuma ujumbe na ote ujumbe umanye no ne parcelle ya konea bacholola kisibia ko dane parcelle ni mushimani bentamba ni manguli pisha ne parcelle pour que ni ongea ne parcelle
Maki obe wa ema pata olengela no obe parcelle.
na ema nateka pa serikali mbwele ni mtamba maka mitukali mwetana mangano ikona parcelle ya
Maki osobe ami mtamba mpaka kila ntoka waita na bakabelo be falanga.
ONG na serikali no mangwetanya mitukali ya nani ya commerce ni manguli pisha iwani ujumbe uchu o serikali
Ya commerce. Sawa sawa. Sawa sawa. Twakanya. Yaani kuanzia leo serikali wewe unaanza lipisha hapa hivi kwa.
sitalipisha mpaka uwi malalamiko yenyewe unakamata banijulisha.
Ndiyo. Labda usha malalamiko yako ku nani kuleta juu ya hii barabara ya hii parcel yako watu wanaanza pita.
Bali nilitiaga mitamba hapa kaniambia sema utoe. Ilikuwa kule. Hivi inakuwa tena kule.
Pole sana mzee.
Ile malalamiko nafikisha kwa serikali iangalie. Unaona? Hii magari inabeba franga ngapi? Inaharibu parcelle yangu. Ndio nikose kulipisha. Eh? Wewe mwenyewe unaona?
Ndiyo.
Nikose kulipisha mparcelle yangu hivi. Angalia kwenye parcelle. Angalia kwenye inatoka. Ile magari ya bamushi ile. Niulize
Labda ujumbe unaanza ambia serikali ifanye haya juu ya watu kwanza kupita kwa parcel yako.
ujumbe, mimi naomba hivi serikali inipe wakati niwe nalipisha, kwa sababu ile franga zenyewe nitakuwa nalipisha, eh? Kama serikali itajitia ndani, eh? Tutakuwa tunapana nusu kwa nusu.
Sasa wao taka wewe ufunge parcel yako, serikali itengeneze ile barabara yake magari yanze pita kule.
Unanifuata? Ile ndo jambo yenyewe napenda serikali iniambie.
Lazima tumshukuru Mone
Nifunge parcelle yangu.
Pascal Kashinde na kati ya Canada.
Ile ndo ujumbe mkubwa sana ku serikali ya Kongo.
Ndiyo. Sawa.
Nifunge parcelle yangu pour que bafanye batengeneze barabara yao route numero 5.
Mama Victorine Bika Mlimani Chérie mon bébé.
Sawa, tunashukuru.
Ndiyo.
Ndiyo.
Parcelle yote ilishaharibika.
Nchi yetu ya Kongo
Unaona?
Sasa siku ya kutumika, eske l'État iko capable kabisa kwa kumpatia mashine ya kutengeneza hapa hivi
tunapambana sana. Kiongozi wetu lazima tupendane, tuko nyuma yako, lazima mambo yao sawa.
Journalist. Unaona kule mpaka inakuwa
Ndiyo.
kile kisiki kile kimuti kile ndio mwanzo pale kwenda
kule chini kule. Hapana kisi kule chini.
Kule chini ya mfereji.
Kule chini kule unaona mfereji ile ndo barabara ya leta. Hii yote ni parcelle yangu.
Tunaona sasa kale ka ile kale
Aka kisiki ka nani hapo ka.
kuacha hii kisiki hapa
Kwenda kule mbele kule.
pale vile ndio barabara, lakini anaanza kupanapana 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 mpaka
Ndiyo.
Nachoka sasa, nifike wapi?
Labda ushafika ku nani kumeria ya nani ya Baraka una ukapana hii malalamiko yako.
Munifunge tu. Huku hakuna meri huku kwetu
vitu tunafanya vitu vya huku huku,
kunani ku secteur ya Tanganyika.
Ushafikia chef wa secteur ukamwambia.
Chef ya secteur aliniambiaga siku moja hapa, baba unalipisha mtama. Eh? Bakaleta tena sheria hakuna kutia kamba mu barabara. Paka hivi. Paka hivi inaenda naliwaliwa tu. Kwa ile nabaomba. Si mnapita na badepite na banani.
Ndiyo.
Parcelle yangu itakufa yote tu ovyo.
Ndiyo. Ndiyo.
mujue gisi mnaweza
Sawa.
Mujue gisi mtafanya.
Ndiyo tuna.
ila akili ya kulea watu ndio yenyewe mnapasha kuwa nayo,
Ninashukuru. Si ndio mwenye mnapashwa kuwa nayo.
tumikishe ila akili ya kulea watu, si mko badéputés.
Na we kama mkaaji wa hapa hivi na unaona mzee parcel yake inaharibika, wewe una lipi la kusema kupitia ujumbe kwa serikali yetu?
Serikali yenyewe basi, unajua kama hivi tuko tunaishi hapa, serikali haisikia sauti ya baraia, ni serikali tu. Tunaona ile lupango ile siku ya inauguration yenyewe walienda kuinaugurer de territoire kule, balivunjaka pale, bakavunja tu, asema hawezi bakia bila kupita, ifuke apite tu. Sina na mtu alikuwa déjà ameshafanya vitu yake na
Na alikuwa ni nani wakati aenda Nogira? Alikuwa ni honora
Administrateur de territoire mwenye
administrateur huyu
wa territoire.
alitiwa.
nouveau wa territoire balikuwa accompagnés wote wawili na chef de
Na chef de secteur na banani bote balikuwa.
Kule kulikuwa kuna zibana ikabidi wa force hapo.
Ndo hii ndo mpaka hivi pale ninge auyaona kule, auyaona kule.
hapa palikuwa panaharibika, ndio pakaforcer pale. Tunaona hapa au pale kwenye gari ilipita pale kuembe
Naona pale. Pale
Unaona pale?
pale, ndio kwenye balipita bakakuwa kuvunja hapa, bakaingia hapa, bakaenda na basoda memema.
kwembe. Ndiyo.
Wewe en tant que journaliste ungeona gisi kule barabara gisi iko.
Ndiyo.
Sawa.
Tunashukuru. Action.
Mwa hii safari.
Action.
Na mpenzi mtazamaji, katika safari ambazo tupo, kuna baadhi ya watu ambao kila mtu ana malalamiko yake.
Ambaye anataka kulalamika kuhusiana na kuchukua kitambulisho. Na moja kati ya watu ambao wana malalamiko ni huyo mzee ambaye unaniona naye hapa. Kwanza jambo.
Jambo sana.
Tuambie katika malalamiko ambao uko nao, kwanza jitambulishe, alafu tuambie ni nini hasa ambao unataka kulalamikia raia hai za serikali yetu ya Kongo.
Mimi naitwa Lutamiebwa, niko mkaaji wa hapa Katungulu ya kwanza. Nalalamika juu ya mke wangu. Mke wangu nilimchukua muda mrefu sana, na sio mchukuliwa hapa tu, ni kambini huko, kaingia uhamishoni Tanzania.
Yeah.
Na hivi nilizaa naye mtoto wa kwanza mwaka wa 1950. 995. Samahani. Hapo ndio mtoto wa kwanza niko naye. Huyo ni Mrundi mwanamke. Na hivi leo tuko naye watoto 8. Na hao watoto 8 kwa sasa elekteri zote za mbele mbili zote alipataga bila wasiwasi. Lakini hii ya leo ndio inampa tatizo, anasema yeye ni Mrundi hawezi pata. Hiyo ni kweli, hii ndio lalamiko yenyewe tunaomba kwenu.
Kama wewe ulivyoona, je, tukuulize kwanza wewe, unaona je uchaguzi unahusiana na Wakongomani tu ndo ambao wanachukua kitambulisho. Utuambie kwanza miaka ambazo zilipita, je, alisumbuliwa tena kama gisi anavyosumbuliwa kwa sasa hivi?
Hakusumbuliwa. Hakusumbuliwa kabisa. Ilionekana kama mtu akishaolewa na Mkongomani, huyo ni Mkongomani. Ukiolewa na Mrundi, ni huyo ni Mrundi.
Na kwenye kadi zake za mbele walikuwa wanaandika alikuwa kabila gani?
Yeye alikuwa tu wakimwandika tu kabila ya Mkongomani.
Mkongomani. Sasa inakuwaje jina?
Ila majina sasa? Yale majina unajua kama Wakongomani wana majina yao na Warundi wana majina yao.
Jina. Ndiyo.
Inakuwaje sasa wamemkatalia? Mpenzi mtazamaji ambao wanatufuata Kibenge TV, nikukumbusha tu ni katika safari za kumshindikiza mheshimiwa ndio tumekutana na ile lalamiko hapa. Hebu jiulize kwanza, ameshazaa watoto 8 sasa hivi, yuko hapa hapa Kongo. Na inasemekana kuwa kadi za mwanzo alikuwa ameshazichukua. Vipi leo wamkatalie kuchukua hiyo kadi? Kwa nini mwanzo walikuwa wapi mwanzo kwa kumkatalia kuchukua hizo kadi? Na isitoshe jina ambazo ziko katika hizo kadi za zamani ndo ambao anatumikisha mpaka sasa hivi. Alipoenda kuchukua kingine kitambulisho wakakataa kisa hizo jina ambazo ziko hapo, ila kabila lake anaandika kuwa ni Mkongomani. Hebu jiulize, tubaki tunajiuliza mimi na wewe, ni nini hifanyike ili kwa kutetea ili ambalo mzee analozungumzia hapa kwetu. Kwa mwisho naweza kutuambia nini baba?
Mimi naomba tu wanisaidie tu waache mke wangu apate hiyo kadi, kwa sababu hapa sisi tuna matatizo.
Malalamiko.
Shirika zikija, shirika hizi za kusaidia watu zikija, zinaandika tu ni wanawake, na huyu mwanamke akikosa hiyo kadi aandikwe, na hizo shirika ndio zinatusaidia. Sasa sisi tutakuwa tunaishi bila kuandikwa?
Asante sana wangu kipenzi mtazamaji ambao unanitazama, endelea kutufuatilia maana tupo safarini na utaenda kusikia mengi zaidi ya hii ambacho mzee analalamika hapa. Angalieni ni jinsi gani ambazo mnaweza mkafanya kwa sababu ya kutatua hili tatizo ambalo liko huku. Ni wapi hapa ambapo tulipo?
Katungulu.
Katungulu. Yeah. Na mtuendelee na safari.
Ah. Darde machine stable voix mélancolique Mouchachina. Honorable Simone Pelelo, Solution Fizi. Fizi d'abord. Ah ouais, ah ouais.
Lazima niwaambie nchi yetu wa Kongomani, nchi yenye maziwa na asali na mali kedekede.
Akuchekae shambani zako msubiri sokoni.
Pongezi kwa rais wetu, pia tunapongeza Fondation Fizi d'abord kwa kutuletea habari mbalimbali toka nchini mwetu Wakongomani.
Wako.
Usongwela wa wenu tongwele mlokonyo mone pelela mwakole tata e chose cha bobembe bale pene balendekyo penga nangele ikolo tone maona pelo chisale mule monde Mkongomani atakazone yetu ya Fizi alombole.
Hakuna njia ambayo nakosa kona. Lazima tupendane Kongo, tuendelee pamoja. Awe.
Monsieur le Président Felix Tshisekedi, tuko nyuma yako baba, Wabembe tunakupenda, tunaomba mone Honorable Pelelo atuongoze sisi mpaka milele.
Armine Kuba.
Lazima tukushukuru Mone. Pascal Kashini na kati ya Canada. Aririna. Awe. Mama Victorina Victor Piranche chérie mon bébé. Ni kweli nchi yetu ya Kongo tunapambana sana. Kiongozi wetu lazima tupendane, tuko nyuma yetu, lazima mambo yawe sawa sawia.
Chote venyoku bado tunapenda. Honorable Pelelo ni mtu ya watu, ba ministre wote bado tunawapenda. Felix Tshisekedi pesa tunakujali, tunakupenda, tunakupenda. Ngolo chose cha bobembe chisambele chakembelele mone Pelelo atoyengela monima nabingawese Pascal Kashinde tunakupenda, lazima tukujali, lazima tukuwezeshe mwakilishi wetu Dekede.
Akuchekae shambani zako msubiri sokoni.
Pongezi kwa rais wetu, pia tunapongeza Fondation Fizi d'abord kwa kutuletea habari mbalimbali toka nchini mwetu Wakongomani.
Wako
Wasongwela wa wenu tongwele mlokonyo mone Pelelo mwakole tata e. Wale chose cha bobembe bale pene balendekyo penga nangele ikolo tone maona pelo chisale mule mone Kongomani atakazana yeto ya Fizi alombole.
hakuna njia ambayo nakosa kona, lazima tupendane Kongo, tuendelee pamoja.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji kwa kuungana na sisi tena katika TV yetu Kibenge TV baada ya safari ndefu tulianzia Uvira, Uvira tukaingia Makobola, Makobola Mboko, na hapa sasa hivi tuko Baraka ambapo bado tupo tu katika hiyo msafara ya mheshimiwa mbunge mtarajiwa ambaye alitufanya tufike hapa siku ya leo. Na tuende tumuulize, tuongee naye mawili matatu kuhusiana na hii safari, ameionaje na hapa ambapo tumefikia amefikia wapi? Haujambo tena baba.
Si jambo kabisa ndugu mtangazaji. Safari ilikuwa nzuri na ilikuwa pengine kwenye matatizo matatizo kuhusu barabara, lakini tumefika salama. Kwanza kwa majina tu Asende Honorable Asende Mone Pelelo. Asante.
Ni mheshimiwa anaitwa Asende Mone Pelelo. Tuambie kwanza kuhusiana na hii safari ambayo tumefikia, maana tumepitia mengi sana katika hizi njia za mbeleni huko. Tumepitia njia mbaya sana ambayo haikuturuhusu kupitia, lakini kwa sababu tulikuwa katika kazi tumepita kwa sababu tupo tunafanya kazi. Ni nini hasa ambacho wewe uliona katika hiyo njia, kile ambacho kilitusumbua sana, aidha kinaweza kikasumbua raia sana?
Barabara ambayo kimetusumbua sana ni barabara. Barabara yenyewe mvua ikinyesha mambo yote yanabadilika kabisa. Yaani barabara shimo ni nyingi zaidi sana na mitoni inajaa na inabomoa mabarabara, na hivyo hakuna kabisa kabisa ukarabati wa barabara, na hiyo inaleta shida hata gari nzuri ama gari yoyote ile ya kuja kutoka Uvira kuingia Baraka, Baraka Fizi inakuwa tabu zaidi sana. Hiyo ndiyo nimeona ya kwamba ni vitu ambavyo ni lazima tukae pamoja sisi wa raia na hadi kupelekea watu wa government ambao wako huko mbele ili waone jinsi ambao wanaweza kuboresha zaidi sana na kutengeneza hiyo barabara.
Asante sana mheshimiwa. Wakati tulikuwa tunakuja, nikiachilia hili swala nitakuwa nimemwonea mtu fulani. Wakati tulikuwa tunakuja, gari yenu ilikuwa mbele, sisi tulikuwepo nyuma. Ghafla tu tulikutana na baba mmoja alituita na kutuambia kuwa mimi nina malalamiko, nataka kulalamika kwenu ninyi watangazaji. Najua nikishalalamika kwenu itafikia dunia nzima, aidha itafikia katika uongozi wetu. Amelalamika kwa kusema Nani uwanja wake ambao yeye anaishi na familia yake ndio imeshakuwa njia ya nyinyi ya watu aiza magari kupitia. Unategemea nini katika hili ambalo linakuwa linafanyika hapa?
Ambalo ili kwanza magari ambayo inapitia kwenye viwanja vya watu ni lazima wale wenye viwanja wafunge kabisa barabara isipite kwenye viwanja vyao, kwa sababu wana haki. Na wakishafunga hivyo, na kizani wale wenye magari na raia nyingine itakaa chini na kuboresha zaidi sana kutengeneza barabara. Lakini akiwaachilia kila mara, nimemwonea huruma zaidi sana yule nani baba, nimemwona kabisa, na ilikuwa nikifikiria ni Lusenda pale.
Na umekutana naye?
Nimekutana naye na amenisimamisha na akanielezea kwamba mbunge, unaonaje hili swala? Nikamwelezea kwamba nitalifanyizia kazi na kubeba ripoti huko mbele na wakisikia, lakini wewe kama wewe funga fensi hapa ili magari isikuwe ikipita kwenye uwanja wako.
Kabla ya hapo, kuna mtu mwingine ambaye tuachane kwanza na hilo swala la barabara. Nigusie hili maana nisije hata kulisahau kulizungumzia, maana ni kama kitu ambacho nimejiwaza sana, kwa sababu mimi sijui kuhusu ile kitu ambalo nataka nikuulize, ila kwa sababu wewe ni mbunge mtarajiwa, labda unaweza kuwa unakifahamu. Kuna mtu vile vile ambaye tumekutana naye mbeleni tu na hapo ambapo tumekutana na huyo baba, ameulizia hili swali. Kwanza alituita akatuambia, mimi ni mume wa mwanamke ambaye ana mtoto wa umri wa miaka 18 sasa hivi, na isitoshe huyo mwanamke nilimuoa kumtoa nchi jirani. Nikisema nchi jirani nazungumzia kwanza hapa hapa karibu Burundi, ina maana huyo mwanamke ni Mrundi. So ikaonekana wakati walifunga ndoa nani kwa mwanzo kuchukua vitambulisho, alichukua kitambulisho cha kwanza, cha pili, na hapa ambapo nafikia kuchukua kitambulisho cha tatu, wanamkatalia hawezi akachukua kitambulisho kwa sababu ya majina tofauti ambazo ziko kwenye hiyo kadi. Unavyojua jina za Mkongomani na Mrundi zinakuwa zipo tofauti sana. Analalamika kwa sababu kwa nini mwanzo walimuitikia achukue kitambulisho na kwa sasa hivi wanamkatalia asichukue. Ana miaka 18 mpaka sasa hivi ameshamuoa huyo mwanamke, lakini kwa sababu ya kufikia kuchukua kitambulisho wamemkatalia, na mwanzo alikuwa amebeba. Kwanza tuambie inahusiana nini hili swala? Je, huyu mwanamke mpaka sasa hivi ni muhamiaji au ameshakuwa mwenyeji? Maana ana kitambulisho cha kwanza na cha pili, atafanyaje ili apate cha tatu? Aidha unaweza kulalamika nini kwa watu makao makuu ili ya kusikiliza hili swala la ubaba?
Kwenye hilo swala kabisa kabisa ni swala la kutetea huko mbele na kuonesha watu, huwa watu hawasomi katiba vizuri, na kuna maswala fulani fulani ya watu ambao wameingia. Je, ameingia na vitambulisho gani? Je, ya huyo mwanaume kamuoa kivipi? Na amemtafutia vitambulisho vyote vya nani vya government hapa, na kama kweli kweli amemtafutia vitambulisho vyote vya government, inamaanisha ya kwamba huyo ni lazima aendelee kupata nani vitambulisho. Lakini kama kule kwenye kitambulisho cha kwanza kuna majina tofauti, hapo inakuwa kama watu huwa wanazungumzia makanaki. Sasa hayo sio vizuri zaidi sana lakini kuna nafasi fulani ambao kama kuko wale watemwe ambao watatu wawili wanaweza kwenda pale kushuhudia ya kwamba huyu ni mke wa fulani na tunakaa naye hapa, yuko na watoto kadhaa, hapo hapo atapata kitambulisho.
Lakini alivyozungumza alituambia kuwa mwanzo mke wake katika hizo kadi za mwanzo inaandikwa kuwa ni Mkongomani. Sema jina tu ndo zipo tofauti, kwa sababu jina za Kirundi na za Kikongomani ni tofauti sana. Ndio maana wamemkatalia kuchukua hizo kadi. Na nasemekana atafanyaje wakati unajua shirika nyingi sana hapa nani Baraka wanakuwa wanaishi kwa kupokea katika mashirika tofauti tofauti. Analilia sana mke wake kutoka kupata kadi ya.
Kadi ya kitambulisho kiufupi. Analia sana kwa sababu anaona mke wake kila kitu kitampita, na kama unavyojua shirika za leo zinasaidia tu ni akina mama zaidi. Ye ana watoto 8 sasa hivi. Je, atawezaje mke wake kupokea wakati hana kitambulisho? Hicho ndicho kinasumbua.
Nikifikiria ya kwamba mama huyo ama baba huyo inabidi afike nafasi nyingine, kwa sababu mtu akikosea hapa ni lazima afike nafasi nyingine kwa kupata msaada zaidi sana, kwa kumsaidia kwamba mama huyo ana haki ya kupata nani. Lakini kule kwenye vitambulisho zaidi sana, yeye sio Mkongomani. Inabidi huko mbele akipata kitambulisho itaandikwa kwamba atapata citoyenneté ama resident permanence. Itakuwa kwamba wanamweleza kwamba wewe ni Mkongomani mwenye asili ya Kirundi. Pale wataandika, na hiyo itamsaidia zaidi sana huko mbele, kwa sababu mbele ilikuwa kwamba hiyo nani sentence haikuwepo kabisa kwa kusema kwamba ni Mkongomani mwenye asili ya Kinyarwanda, mwenye asili ya Kirundi ama ya Tanzania. Sasa hivi kwenye hii system ambayo government ambayo iko inaenda inachunguza hayo mambo yote. Huyo mama ni lazima asogelee mbele, atapata msaada na anaweza akapata kadi vizuri sana.
Asante sana. Ni moja kati ya mazungumzo ambayo tunazungumza na mbunge mtarajiwa. Nadhani unasikia kile ambacho anachokizungumza kiupande wake. Tumalizie na hili swali. Tulipokuja hapa, tunajua kuwa umekuja kwa sababu ya kujiorozesha hapo Mboko. Ni kipi hasa ambacho kinakufanya ufike mpaka Fizi, ufike mpaka Baraka, Baraka Fizi? Je, unaweza kutuambia, aweza kufafanulia watu baada ya kujiorozesha hapo Mboko, safari bado inaendelea. Ni nini hasa ambayo inakufanya hizi safari unaziendeza?
Ya hizi safari ambazo ninazoendeza ni kwamba huko Kalongwe, hapa hapa Fizi, Kalongwe, kijiji ambacho kinaitwa Kalongwe, nimewaidia zaidi kwa kuona kwamba nitawajengea soko. Nimekuta wale wote yani mvua ikinyesha hata walikuwa wakiuza mambo yao pale wanakimbia, na nikasema kwamba hapa ni lazima nije kuwajengea soko, na ndiyo maana ninaenda huko kutia jiwe la kwanza la soko hiyo ambayo nitawajengea. Na isitoshe ya kwamba mnajua ya kwamba raia yangu yote Kongo nzima, Fizi nzima, ulimwengu mzima unajua kwamba ni mimi Honorable Asinde Monnet Pelelo ambayo nimekuja na mnara wa Premier Sergent Major Mbavu Ndogo Michele, na nikauleta kabisa kabisa nikaujenga hapo Fizi Center. Na ndio hapo nikipata muda hiyo hiyo kwenye msafara niende kuangalia kazi tena ambayo niliyoifanya.
Asante sana mpenzi mtazamaji ambao unatazama Kibenge TV na unatoka kusikiliza mahonyi aiza maneno ambayo mbunge wetu mtarajiwa alikuwa anayazungumzia kuhusiana na safari yake. Kwanza tuko hapa alafu tunaelekea moja kwa moja mpaka hapo ambapo huyo mnara upo. Moja kwa moja utakwenda kujua ni kipi ambacho kilimfanya na kikatufanya sisi kufika hapo ambapo tumefika. Twende pamoja, asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.